Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi, mbunge wa Mahonda. Sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 16 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi, majibu. Mheshimiwa Balozi Mbarouk.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Ali Mwinyi, mbunge wa Mahonda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, non-aligned ina maana ya kutofungamana ama kushikamana kiitikadi na kimsimamo na nchi ama kundi la nchi zenye nguvu na ushawishi mkubwa duniani. Na dhana hii ilikuja mara tu baada ya kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1945, ambapo dunia ilishuhudia kuibuka kwa kambi mbili zilizokuwa zinahasimiana ambazo ni Marekani na washirika wake chini ya mwavuli wa NATO na uliokuwa Umoja wa Jamhuri za Kisoshalisti za Kisoviet USSR na washirika wake chini ya mwavuli wa Warsaw Pact. Na kufuatia hali hiyo, nchi ambazo ziliamini kutofungamana ama kuambatana na upande wowote zilianzisha Umoja wa Nchi Zisizofungamana na Upande wowote, Non-Aligned Movement, au kwa kifupi NAM. Tanzania ilijiunga na umoja huu mwaka 1961 mara tu baada ya uhuru. Mheshimiwa Spika, dhana ya kutofungamana na upande wowote ni miongoni mwa misingi ya sera yetu ya mambo ya nje. Na kwa muktadha huo, Tanzania imeendelea kuwa mwanachama wa NAM kwa kutekeleza misingi ya kutofungamana na upande wowote katika maamuzi mbalimbali ambayo yanachukuliwa kwenye ajenda za kimataifa kwa kuzingatia uhuru na mipaka ya nchi, sovereignty and territorial integrity, kupinga matumizi ya nguvu za kijeshi, haki na usawa duniani na maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Abdullah Mwinyi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nimeridhika na jawabu la Mheshimiwa Waziri, sina swala la nyongeza.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako.